Hilo, huku baraza la maaskofu kaunti ya Samburu wakiomba serikali kufanya juhudi zaidi ili kurejesha hali ya utulivu. Akizungumza wakati huo, askofu wa kanisa la Apostolic Revival Center Mission Church Daktari Bosco Lekisat amesema usaidizi zaidi unahitajika kutolewa kwa watoto na wanawake ambao wameweza kuathirika zaidi na utovu wa usalama kwenye maeneo hayo.
Ya ndoa za kijinsia moja kwetu tunapinga vikali kama wamama.
Watu wetu wanauawa sana. Tunaona kwamba kafyu imekuja na tangu kafyu tufuate oda ya serikali. Tunaona pia kuna watu ambaye hawakuzingatia hiyo, wamebaki tu kuendelea na uuaji. Lakini tunaomba pia serikali hivyo, wakati wanafuatilia wahalifu wajaribu kutumia drone ili wasije wakaweza kudhuru wamama na watoto, waweze kufuatilia tu yule mhalifu ambaye mwenyewe ndio shida, na waweze kudeal na yeye peke yake, na waweze kuangalia watoto, waweze kuangalia pia wamama.
Ni kwamba tunashukuru serikali ile kazi inafanya kuleta ulinzi kwa sababu ya watu wetu, lakini tunasema pale chini kuna watoto pia wanaishi kule katika hizo mabonde. Serikali watumie mbinu zote wajaribu kusecure maisha yao. Ya pili ni kwamba tunapinga kabisa mambo ambaye tumesikia LGBT. Sisi kama Waafrika ama wafugaji, kitu kama hiyo kwa community zetu, mtu akisikika anafanya hivyo mambo kama yale, kama itakuwa ni ya ukweli, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, kikwetu ni mbaya sana.
Kusema kwamba ikubaliwe watu wa jinsia moja kuoana, mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Hii ni kama kupungulia kizazi chetu ijayo laana, ili wapate kuingia mambo ya kuwamaliza. Kwa hivyo sasa tunaomba ya kwamba hili jambo isikubali.